21 bila hayati Bibi Titi, bado tunatambua na kuenzi mchango wake katika taifa letu la Tanzania. Mtazamaji, tunafahamu ujio wa Rais Samia Suluhu Hassan ni kutimia kwa ndoto ya hayati Bibi Titi ambaye alitamani kuona nafasi za juu za uongozi zikishikwa na wanawake na hatimaye imetimia. Moja kati ya sehemu ambayo tutamkumbuka sana Bibi Titi ni uwepo wa barabara ambayo alipewa kama heshima, ni hii hapa ya Bibi Titi. TwendePamoja, tumefika hapa kuiangalia barabara hii, lakini pia kuzungumza na wananchi wanafahamu vipi kuhusiana na barabara hii. Je, iliwekwa tu kama kuwekwa ama ina historia yake?
Azidi kutuongoza vyema, azidi kutulea sisi.
Hii ni barabara ya Bi Titi Mohamed ambayo makutano yake inakuja kukutana na barabara ya Ali Hassan Mwinyi. Lakini hii imepewa jina la Bi Titi kwa kumuenzi bibi yetu Bi Titi Mohamed kulingana na kazi kubwa aliyoifanya. Kwa maana alikuwa miongoni mwa watu ambao walipambania harakati za kuja kupata uhuru, ambaye ilifika mahala hata Nyerere akawa anasema Bi Titi Mohamed kipenzi cha Nyerere. Yote inatokana na mchango wake mkubwa katika kuelekea harakati, katika harakati za kupambana kuelekea kupata uhuru wa nchi yetu.
Ujio wa Rais Samia ametimiza ndoto ya marehemu Bibi Titi, kwani Bibi Titi alikuwa mstari wa mbele haswa katika kupambania wanawake waje kuwa viongozi katika taifa hili.
Napenda kumpongeza Mama Samia Suluhu kwa kuwa rais. Amepata nafasi kubwa sana kwenye jamii yetu na ameweza kuibeba nchi kama mwanamke. Naona ni fursa nzuri sana ameipata na ameitumia. Nadhani amefuata nyayo za Bibi Titi katika kugombania uhuru, lakini yeye katika kuiongoza jamii yetu, na tunavyoona tunaona mabadiliko mengi, tunaona maendeleo yanakuja. Yaani kama mwanamke ameibeba jamii na ameweza kuitendea kazi. Kwa hiyo ninampongeza na nadhani hata anachoenda kukifanya kumwenzi hayati Bibi Titi ni jambo zuri, na anatuletea hata sisi wanawake mhamko, yani wa kuona kwamba okay, kuna umuhimu wa wanawake kujitoa katika nyadhifa mbalimbali especially kwenye uongozi. Kwa hiyo kama mimi binafsi kama mwanamke ninampongeza na ninaamini sana uongozi wake na ninampa hongera kwa hilo. Aendelee kufanya kile ambacho ni muhimu zaidi, alete maendeleo na kutuonyesha njia ya kufanya na kuendelea katika kuiongoza jamii yetu especially Tanzania.
Mama Samia,